الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، كما أن معصيته توجب الخلود في نار جهنم. Enyi ndugu Waislamu, hii ikiwa ni Ijumaa ya mwisho katika Rabiul Anwar, hatutokuwa tena na Ijumaa nyingine ya mfungo sita. Takriban unaingia mwezi 25 wa Rabiul Awwal kwa siku ya leo, unaenda kuingia katika mwezi wa 25 au tarehe 25 ya mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa maana hiyo tunaagana nayo Rabiul Anwar, lakini mazala wa mabariha majalis ya maulidi Rasulillahi fi anhai alalami tatawala wa tatra, kuadhimishwa kwa Bwana Mtume na kuzungumzwa kwa fakhrul kainati bado kunaendelea katika ulimwenguni kote, kwa sababu tunaagana na Rabiul Anwar. Nimeonelea katika Ijumaa yetu hii ya mwisho an adhkura nubdhatan yasiratan an ba'dhi khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam allati dhukirat fi kutubi tarikhi au siyar, alizotunga mmoja miongoni mwa vitabu tunavyovisoma mno katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba na East Africa, bali na ulimwenguni kote, Sayyid Barzanji, wakati alivyokuwa anamueleza Fakhrul Kainat Rasulullah katika kitabu chake, alimueleza katika fasli miongoni mwa fusuli zisomwazo sana na vijana wetu kama ifuatavyo: Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama shadida alhayai wattawadu, yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shatahu wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, wa yuhibbu alfuqara wa yuhibbu almasakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi'u janaiza Janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwah wala yuqabilu ahadan bima yakrah wa yaqbalu alma'dhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrah wa yamshi ma'a al-armilati wa dhawi al-ubudiyya. Akaendelea akatiririka akatiririka katika kumweleza fakhrul kainati, mbora wa viumbe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baitul Qasid ya maneno ambayo nimeyasema kwa kuyanukuu kutoka katika Barzanji, lengo langu ni kufikia katika neno hili wayaqbalu almadhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrah. Mtume alikuwa anakubali excuse, anakubali udhuru, anakubali kuombwa radhi, anakubali dharura ya mtu. Katika akhlaq za Mtume, yakbalu almadhira, naomba radhi, sitoweza kufanya jambo fulani, naomba radhi, nimekosea kitu fulani. Udhuru wowote katika aina yoyote, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia zake alikuwa si mchoyo wala bakhili wa kupokea udhuru wa mtu. Na mara nyingine waliokuja kuomba udhuru mbalimbali hawakuwa watu wema, walikuwa waongo, walikuwa wanamdanganya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakidhani wanamdanganya Mtume, lakini wanajidanganya wenyewe. Lakini Mtume alikuwa akiwakubalia kwa yale walioyasema. Ya Rasulullah, inna buyutana aura, kama ilivyokuja katika Suratul Ahzab. Yote haya ni ile akhlaqi ya Mtume, tunaelezwa sisi namna alivyokuwa. Sasa alivyokuwa sio tunaelezwa tu wala tunasomewa tu. Maana yake mnaposomewa na kuelezwa jinsi alivyo Mtume, iangalie na kuitizama vyema aya hii inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi hatta akuna ahab ilayhi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Lengo kubwa ni hilo. Unapokwenda pahala ukasomewa habari za fakhrul kainat, khairul khalqi Muhammad, maana yake yutlabu minka ayuha almuhammadiyu an tatahallaqa bi akhlaqi Muhammad. Unachotakiwa wewe mfuasi wa Muhammad ujipinde, ujipambe na zile tabia zake, hivyo uwe. Walikwenda baadhi ya watu nyumbani kwa Mtume wakamuuliza Bibi Aisha, mke wa Mtume, kaifa kana khuluqu nabii, tabia za Mtume zilikuwa zipi? Wanataka kujua alivyokuwa Mtume, na hakuna anayekujua vizuri zaidi kuliko ile unayelala naye, ukiamka naye, mkila, mkipika, mkipakua, mkishiba, yule anakujua vizuri. Walipokwenda kuuliza kuhusu tabia za Mtume, tizama jibu la Bibi Aisha ilikuwa ni short and clear, kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume wenu ilikuwa ni Quran. Muislamu kama unaisoma Quran kuanzia Fatihatil Kitab mpaka surati Nas, sura 114 hizo, tambua kwamba hizo ndio tabia za Mtume. Palipoamrishwa utamkuta Mtume, palipokatazwa utamkuta Mtume kajiepusha, palipokuwa na sifa, palipokuwa pametajwa mabaya, zote hizo ima pazuri Mtume kakamata, palipokuwa pamehusiwa kujiepusha Mtume yuko mbali na anahusia watu wasiwe kama hivyo. Huyo ndiyo Mtume.
Ndio maana wakasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qur'anan yamshi baina nnas, Mtume alikuwa ni Qur'ani itembeayo, Qur'ani inayotembea. Ukimwona Mtume ile Qur'ani inakwenda, yule alivyo yeye ndivyo ilivyo Qur'ani. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Ndugu zangu, anasema mwenye kusema katika maneno liliyotanguliza, wayaqbalu almadhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrah. Licha ya kukubali kwake udhuru, lakini Mtume alikuwa, hapa ndipo nilipokusudia hasa, la yuqabilu ahadan bima yakrahuhu, hamfesi mtu kwa jambo yule mtu analolichukia. Mtume hakuwa mtu wa kuudhi udhi watu sana. Mtume hakuwa kero kwa watu. Mtume hakuwa mtukanaji wala msumbulifu, wala Mtume hakuwa mtu mwenye kubeza watu wala mwenye kulaani sana watu wala kuwaapiza watu. Ukizisoma hadithi za Mtume zote zitakupa wasfu. Lam yakun sababan wala laanan, hakuwa mwenye kulaani sana wala kuwaapiza watu. Kuna baadhi ya watu imekuwa kama ndio anwani yake, yule anayependa sana kutukana imekuwa anwani yake. Ukija kwao unaweza usimjue fulani yupo nani, ungesema mdomo wake yule bwana haujatairiwa. Wengine wanaweza wakasema maneno kama hayo na vitu, yani umekuwa maarufu kupitia sibabu wa shataim, umekuwa maarufu kupitia tabia chafu fulani ambazo unazitenda, imekuwa ndo anwani yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ma kana yuqabilu ahadan bima yakrah, alikuwa hamkabili mtu kwa jambo analolichukia asilolipenda, kisha lenye kuudhi na kumkera yule mtu abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana tabia hiyo. Tujipekue vizuri, tumesomewa maulid kila kona ya nchi. Je, tabia zetu sisi na tuliyemsomea maulidi yale na kumtangaza zikoje? Unadhani ni nini lengo la kukaa katika majalisi sira ukasomewa wakana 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 wakana? Nini lengo kama wewe hujabadilika wala hujafuata nyayo za mtume huyo ambaye kila kikao ulikuwa hukosi? Nini faida yake? Badilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawabadilishii yaliyomo katika society mpaka wenyewe watu wabadilike. Kuna watu walikuwa mafukara wa kutupwa katika hii dunia. Ukisoma historia ya nchi kama Japan, Singapore, sisi huku East Africa miaka 25, 30, 40 iliyopita ilikuwa sisi ni matajiri kuliko wao, lakini walipoamua kubadilika, Allah amewabadilisha. Kumbe Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotuambia, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dubai, hizi nchi zetu hizi za East Africa, miaka 40 iliyopita ulikuwa huwezi ukazifananisha na nchi ile, lakini tizama wao walipo, sisi tulipo. Ma baina thara wa thuraya, thara wa thuraya, kwa sababu ya kutaka watu kubadilika na mabadiliko. Mabadiliko yanaanza na sisi. Sasa sisi siku zote nchi yetu tunazungumza, tunatakiwa tubadilike. Hapa hapa Unguja, hapa hapa hii njia hii inayoitwa Mkapa Road, ukianzia hapa unaweza ukaenda masafa machache tu baada ya Amani pale, taa usiku zinawaka, lakini utakuta sehemu kubwa ya barabara kiza kitupu, kiza tororo. Ukiuliza wasema walikuwa wakija watu hapa wanaiba usiku, wanakata nyaya, wanakwenda kuuza, wanakwenda kuuza, nchi inakuwa kiza.
Alafu wale wale ndio watu wa kwanza kusema nchi haina maendeleo yoyote, nchi watu wanaiba tu, nchi wanafanya. Lakini kwanza wewe umeisaidia vipi nchi yako kabla kucomplain kwamba hakuna maendeleo? Wewe umefanya nini katika mabadiliko? Ilikuwa wewe ndio ulinde heshima ya nchi yako, uisupport japo kidogo tu cha kuhafifu mkono wako usiende kufanya ufisadi. Ule ni ufisadi, yale ni mambo ya jamii, ni kitu kinawafaa wote. Unakwenda mtu anachota anakata kiza, nani atakuja kukutengezea? Lakini uanze wewe kwanza. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tubadilishe yaliyo ndani ya nafsi zetu ili Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishie yale tunayoyataka. Hiyo ndo kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum walladhina ihtadaw zadahum hudahum innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu anataka uanze tu akupeleke, nuwalihi ma tawalla, kule unakotaka ndiko tutakakokupeleka, si umechagua mwenyewe. Ndugu zangu, kana la yuqabilu ahadan bima yakrah, ilikuwa Mtume hakutani na mtu wala hamfesi mtu wala hamkabili mtu kwa jambo linalomkera na kumudhi. Kwa nini Waislamu tunapenda kukerana na kuudhiana? Kwa nini unakuwa wewe ni sababu ya kuwaudhi na kuwakera wengine? Hujasikia hadithi ya Mtume inayosema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na shari za mkono wake na ulimi wake, manake haudhi wenzake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa kana la yuqabilu ahadan bima yakrah. Msikilize Bibi Aisha anasema kana idha balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an ar-rajuli ash-shay'u, lilikuwa likimfikia Mtume jambo kutoka kwa mtu fulani, labda habari mbaya, habari zozote zimemfikia Mtume. Bibi Aisha anasema kana idha balagha an-nabiyya shay'u min ar-rajul, likimfikia Mtume jambo, neno, kauli kutoka kwa mtu, alikuwa akilikabili vipi hili? Anasema Bibi Aisha, kana la yaqulu ma balu fulanin yaqulu, alikuwa Mtume hasemi ana nini fulani, akamtaja yule, ana nini fulani. Yani likimfikia jambo la kumkera, kumudhi, kumkasirisha kutoka kwa mtu fulani, kana la yaqulu mabalu fulani, Mtume alikuwa semi ana nini fulani, mbona akamtaja yule mtu naje, ana nini fulani. Bal kana yaqulu mabalu aqwam, alikuwa akisema wana nini watu fulani, yani anaamim. Angalia njia ya kufikisha ujumbe. Yani mtu wewe umemsikia akasema jambo moja mbili tatu kukuhusu wewe au kuhusu jambo lolote la kuudhi, lakini Mtume analisikia kutoka kwa fulani na anajua hili lililotoka kwa fulani. Mtume analiepuka kulitaja na kumtaja shakhsia. Si kwamba Mtume anaogopa mtu, aogope nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam wayaqbalu almadhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrah wayamshi maa alarmilati wa dhawi alubudiyya wala yahabu almuluka wayaghdabu lillahi ta'ala wayarda liridahu. Wala yahab, wafalme hawaogopi Mtume. Sio kwamba anawadondosha kuwavunjia heshima na kuwadharau, hana wa kumwogopa Mtume, itakuwa individual. Haogopi mtu, haogopi kukutaja jina, haogopi kusema fulani nimekusikia umesema. La yahabu ahada, hakuna anayemwogopa Rasulullah. Lakini akisikia jambo kutoka kwa mtu likamkera Rasulullah, kana la yaqulu ma balu fulanin yaqulu kadha, wa innama kana yaqulu ma balu aqwam, Yaquluna kadha wa kadha, wana nini watu wanasema hivi hivi hivi. Sasa hawa watu na we utaingia katika hawa watu na salamu utazipata. Huyu ndio mwalimu wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye aliyetufundisha namna ya kusema. Naam, nabii huwa alladhi allamana kaifa natakallam, kaifa nansahu ba'dana ba'dan, kaifa nuwajjihu an-nasiha. Mtume ndiye anayetufundisha tufundishane vipi, tueleweshane vipi. Wallahi, kuna baadhi ya watu wanasikia vizuri sana mawaidha na wanataka kubadilika, lakini methodology zinazotumiwa katika kuwafikishia, wanasema bwana, nendeni nyinyi peponi, si tuacheni twende motoni, kwa sababu wafikishaji wamefikisha katika njia sio. Kwani unafikiri hakuna mtu anayetaka raha? Hakuna mtu anayetaka mazuri? Lakini mfikishie mazuri kwa njia nzuri. Ndio maana Allah akasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, walinganie waja wa Mwenyezi Mungu kwa Mungu kwa maneno mazuri na hekima na busara. Kuna watu wanapenda kusikiliza nasaha, lakini zile nasaha zinavyofikishwa badala ya kuwaleta inawakimbiza. Inna minkum munaffirin, Mtume aliwahi kusema katika nyinyi masahaba zangu kuna watu wanawakimbiza watu. Msikimbize watu, mnatakiwa muvute watu. Kwa nini mnawakimbiza watu? La takun fattanan ya Muadh. Aliposikia Muadh anasalisha mpaka watu wanatetemeka kwa kusimama muda mrefu katika sala, alimkemea akamwambia, nataka kuwafitinisha watu. Ukisalisha khafifisha, nyuma yako kuna watu wazima, kuna wagonjwa, kuna wasafiri, kuna wenye haja, kuna wapita njia. Ukija ukiswali peke yako, refusha unavyotaka. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maimamu wao si wapo. Unaswali mpaka unatafuta ukuta angalau uegemee, na wakikuona kuambia katika wanafiki ndo wewe, hama msikitini kwetu, nenda kuko misikiti ya wenzako. Wapo watu aina hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mzuri wa taujih, wa taalim, ni mzuri wa kuelekeza watu, na ndio maana ukaona hii dini imeenea bila hata ya watu kushurutishwa wafanye jambo moja mbili tatu. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Alikuwa hakasiriki kwa sababu ya nafsi yake, na si kwamba hakasiriki, hakuna kiumbe asiyekasirika, kwa sababu ulama wanasema alghadabu fawarani dami alqalbi, adhabu au hasira ni kujaa kwa damu katika moyo, kisha zikishajaa zile damu katika moyo, moyo ukachemka, damu ikachemka, raghbatil intiqam, huwa mtu anataka kureact na kuanza kuitoa hasira yake, ima kwa kupiga au kwa kutukana, kwa kusema, kwa njia yoyote, utaona anatoa zile joto lake la ghadhab, fawarani dam na ghadhab na bukaa na dhahka au dhahik, vyote hivi ni jibili, ni vitu vya kimaumbile. Kucheka, kulia, kukhasirika, kughadhibika ni vitu vya kimaumbile. Vitu vya kimaumbile maana yake vinakuja ikitokea sababu ya kufanya hivyo. Mimi hapa nikikupa we sababu ya kucheka, utacheka, utajikaza tu, mwisho unaweza ukashindwa, ukacheka, ukaona unacheka. Na kulia hivyo hivyo, ikipatikana sababu ya kulia utalia, na ghadhab na hasira hivyo hivyo, ikipatikana sababu ya wewe kukasirika utakasirika. Kwa hiyo ni vitu vya kimaumbile, kama vile inavyopatikana sababu ya kitu kutokea kikatokea, na hasira hivyo hivyo. Na Mtume alikuwa akikasirika, Lakini angalia hasira ya Mtume ilikuwa haimchukui ikampelekesha, na ndio maana ya sisi kuambiwa tusikasirike. Haina maana kwamba tusiwe na tabia hiyo, hiyo tabia ipo, lakini maana, angalia huyo mtu alivyokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, alimni bishaiin, nieleze, nielimishe, ausini, nipe wasia, lakini kitu chenyewe kiwe kidogo, hatta aih la'alli aih, yani ili nipate kukihifadhi, yani nipe wasia mdogo, usinipe mambo marefu yatakayonishinda kuhifadhi, ni jambo dogo tu ambalo naweza nikalihifadhi. Mtume akamwambiaje? La taghdab. Kama unataka kitu kidogo ambacho hakitokushinda kukihifadhi, usikasirike. Hadithi inasema faraddada miraran, akawa anarudisha tena kauli mara kwa mara, yani kama haijamtosha ile, niusie tena, niongeze. Kila akisema vile Mtume anamwambia neno lile lile, la taghdab, la taghdab, la taghdab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Nani anayeweza kuihama tabia ya kukasirika au khuluq au jibili ya kukasirika? Nani? Hakuna. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Abdullah anasema qasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qismatan kana yaqsimuha baina ahlihi baina ashabi. Siku moja Mtume aligawa, nafikiri ni ngawira zilizokuwa zimetokea katika baadhi ya mapambano, Mtume akagawa kuwapa masahaba zake ugavi fulani fulani. Faqala rajulun min al-ansar, kuna bwana mmoja wa Madina akasema maneno haya, innaha laqismatun ma urida biha wajhu Allah. Ugavi gani huu? Huu ugavi ni wa dhulma, hakutakiwa Mungu ndani ya kigawanyo hiki. Yani aliyegawa hapa hakutizama kutafuta radhi za Mungu. Hebu fikiria maneno haya, anaambiwa Mtume. Haya maneno umwambie tu baba yako, baba, umedhulumu, umefanya dhulma, hapo wewe hujamtaka Mungu wala nini. Sasa maneno haya akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma, qismatun ma urida biha wajhu Allah, ugavi huu hakutakiwa Mungu, huu ugavi wa dhulma. Abdullahi anasema wallahi, Mtume yuko mbali, lakini mimi niliyelisikia Mtume anazungumzwa vile sikuweza kulibeba, sikuweza kuvumilia. Nikasema la ukhbiranna bidhalika Rasulallah, nitamwambia Mtume tu. Akaondoka. Asema faraaituhu fi ashabihi, nikamwona katikati ya masahaba zake Mtume yupo. Nikaenda, asema fa asarra nabii, akampa siri kwa fulani kasema hivi, na huyo mtu anajulikana. Anasema fashaqqa dhalika ala rasulillah, nilipomwambia tu likawa jambo zito gumu kwa Mtume kusikia maneno kama haya anaambiwa. Msikilize anasemaje Abdullah, anasema faghadiba an-nabiyyu hatta taghayyara wajhuhu, Mtume akaghadhibika mpaka uso ukabadilika rangi. Mtume alikuwa anaghadhibika. Sasa kama anaghadhibika, kwa nini alimwambia yule usighadhibike? Hapa ndio utakuta kwamba maana ya kuambiwa usighadhibike si kwamba uachane na hii tabia, lakini ni wasia kwamba usijiingize katika sababu za kughadhibika, na zikitokea amsik qalbak, ukamate vizuri moyo wako uweze. Na ndio maana ile hadithi nyingine inasema laisa shadidu bisur'ati wa innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Hodari si mwenye kupigana sana miereka akadondosha watu, hodari ni yule mwenye kuweza kukontroli hasira zake. Ndio maana ya hadithi. Lakini kukasirika, sote tunakasirika. Mtume wetu alikasirika, lakini utakapokasirika unafanya nini? Ndio hoja kubwa. Je, hasira zako zinakupelekesha vipi? Ndicho tunachoambiwa hapo.
Na ndio maana waliopewa nafasi peponi, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidh. Al-kadhimina al-ghaidh ni wale wenye kuzuia hasira zao, si kwamba hawakasiriki, wanakasirika, lakini wanazuia hasira zao. Na Abu Dharr anasema Mtume aliwahi kutuhusia akatuambia, idha ghadhiba ahadukum wa huwa qaimun falyajlis, mmoja wenu akighadhibika sana elhali amesimama na akae kitako. Fa idha dhahaba anhu dhalika wa illa falyattaji, akikaa kitako hasira ikiondoka sawa, haijaondoka na alale kabisa. Unaona, hizi ni technique za kuifukuza nini hasira. Katika kauli nyingine aliwaona watu wanatukanana kwa hasira, Mtume akasema mi najua neno akilisema tu yule yale yote yatamalizika. Kauliza neno gani ya Rasul? Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaenda akamwambia sahaba Mtume alichokisema, e bwana, mnatukanana sana, wewe ishaonekana rangi zimekubadilika, sema hivi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule bwana alipoambiwa vile akasema, unadhani mimi mwenda wazimu? Akamuuliza wewe. Hasira hizo, hasira ufika pahali ukasikia mtu anaambia bwana mswalie Mtume, akasema hakuna kuswaliwa Mtume hapa. Hasira zinakupeleka pahala pabaya mno, ukatukana, ukatukania wazee, ukatukana, ukamtukana mtu ambaye hatukanwi. Hasira, hasira ni mbaya. Ndio maana Mtume anasema usikasirike. Ndio maana anasema ukiwa umesimama kaa, kwa sababu ukisimama mtu huwa una uwezo wa batsh. Batsh maanake kama ni ngumi kuitupa vizuri ukiwa umesimama, kama ni teke kulitupa vizuri na kwenda kasi sana kama umesimama. Yaani kama umesimama kuna uwezekano mkubwa wa kuua kama utaamua kuchomoa kitu kutoka katika mwili wako. Lakini kasi ya hivyo tulivyovitaja huwa vinapungua kama umekaa. Niambie, kurusha ngumi kama umekaa ni sawa sawa na kama umesimama? Na pia hali huwa zaidi ya hiyo kama umelala. Utampigaje mtu yokogeri au kumfu wakati wewe umelala? Kama haya utayafuata, utakuta Mtume wetu hakuacha jambo isipokuwa anataka sisi tufanikiwe. Ndio maana Mtume akapelekewa habari, asema faraaitu alghadaba ala wajhi ghadhiba hatta taghayyara wajhu, uso kabadilika Mtume. Faghadhib. Alifanya nini baada ya kughadhibika Mtume? Sikiliza maneno ya Mtume aliyoyasema. Anasema laqad udhiya Musa biakthara min hadha fasabar. Hilo ndio neno alilolisema Mtume. Ndugu yangu Musa, yani mtume mwenzake, aliudhiwa zaidi ya hivi ninavyoudhiwa mimi, lakini alisubiri. Subra, ndugu zangu, subra. Mtume anasema ma utiya ahadun khairan, hakupewa mtu yoyote jambo la kheri, wala ausaa min as-sabr, wala jambo la nafasi kunjufu kama kupewa moyo wa subira. Ukiwa umeruzukiwa subra, umepewa kitu kikubwa. Ndugu zangu, yale matusi ambayo watu wanatukanana wengine, kama si subra hii dunia isingekalika. Vile vihoja tunavyoviona mitaani, kejeli tunazozisikia, kama si nyoyo za subira, dunia isingekuwa better place to katika maisha. Watu tungeishi, wanasema in pieces, not in peace. Tungekaa vipande vipande, lakini wengine wamejaa subira katika nyoyo zao. Sema oh, Waswahili wa Mombasa walikuwa wakisema watasema mchana mwisho atalala. Ni maneno ambayo ndani yake yana reflect moyo wa subra, si atakuja atalala baadaye. Kuna mambo kama hayo yalimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akatupa mafunzo. Mwenyezi Mungu amemjalia na moyo wenye kubeba.
Wazee zamani walikuwa wakikuuliza, unacho kifua? Anasema ndio. Kiko wapi? Sasa hiki hapana, sio hicho. Kuna kifua kingine huku nyuma cha kuweza kubeba mambo. Anasema kuna bwana mmoja watu walikuwa wakimpa yani ukubwa, ilikuwa ni kama head boy wa kabila, ni headman wa kabila, yani ni zaimu kabila, lakini kila watu wakimtizama, hai, sio handsome boy, hana mali, hana nini. Watu wakawa wanajiuliza, wewe umewekwa kiongozi kwa sababu gani? Unalipi wewe la kuwa kiongozi? Lakini alikuwa na siri, alikuwa ni mtu mvumilivu sana, anameza, anabeba, anabeba, hakuwahi kughadhibika, kukasirika kwa staili hiyo tuliyoieleza katika mambo, mpaka watu wakamfanyia maksudi, wakamtuma mtu akampa na hela, akamwambia nenda, ukimkasirisha yule akasema hovyo, tutakupa kingine. Yule bwana akaenda akamsubiri, anatoka zake sehemu fulani, akamsubiri njiani, akaanza kummiminia mvua ya matusi. Kuna watu wanatukana na ndani ya dini wamo, ittakhadhu qillata al-akhlaqi dinan, yani wameifanya ile tabia mbaya kwa wao ndo dini. Wapo watu wamespecialize katika hayo mambo, katukana katukana, ili bwana kimya, na kwenda naye tena sambamba, wanakwenda wewe hivi, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, wanakwenda tu karibu atafika kwenye kiambo chake. Yule bwana akamwambia yule kijana, kama bado kuna mengine zaidi ya hayo uliyoyasema, naomba uyamalizie hapa hapa kabla hatujafika pale, kwa sababu pale kuna watu wakikusikia unayasema haya unayoyasema hawatoweza kuvumilia kama nilivyovumilia mimi, watakuua. Kwa hiyo kama yapo bado yamalize kabla sijaingia kule. Yule bwana akarudi akamwambia, bwana, chukueni pesa zenu, nimeshiba. Yule si mtu wa kawaida. Sio kwamba yule mtu alikuwa ghadhibiki wala aumia, alikuwa na kifua cha nyuma hapa, na ndio viongozi wanatakiwa wawe. Kama kiongozi ukisikia mtu kasema neno tu una react, hufai kuwa kiongozi, nenda kauze ice cream, ndio maana kila mmoja atakupenda. Lakini uongozi kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtu fulani wa kuongoza watu, kuna mengi unatakiwa uyabebe. Hizi ndio khuluq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.